Kila mwanamke ambao ulihudhuria kliniki zilizopita na ulikuwa upati mtoto na sasa tayari una mimba, Tayari una mimba, Ulihudhuria kliniki iliyopita,
Every woman that you attended every clinic that and you are not able to conceive, and now you are pregnant. You are already pregnant. You attended the clinics that had passed, several clinics.
kliniki kadhaa zilizopita, ulikuwa huwezi kupata mtoto au ulihudhuria, ndio Mungu amekufungua na sasa una mimba.
You are not able to conceive. And you came, but God delivered you. And now you are pregnant.
Simama, njoo hapa.
Stand and come here.
Haya ni matendo makuu ya nani? Haya tukisema tuhesabu hapa ni kazi nyingine, lakini nani ametenda?
Bwana Yesu asifiwe. Na miaka 21 sijawahi kupata nani mtoto.
Miaka 21 unatafuta mtoto,
Ndio.
umetafuta, umehangaika wapi na wapi?
Nimehangaika hospitali kwa waganga nimetumia.
Kwa waganga kote.
Sijapata mafanikio yoyote.
Ulipeleka nini kwa waganga?
Nilipeleka kuku.
Haya, nani alikuleta hapa?
Hapa mimi nilisikiliza tu kwenye redio.
Ukasema na mimi naenda. Nini kimetokea sasa?
Sasa hivi yani mwaka huu ndo yani nimefanikisha, nimepokea.
Una mimba tayari.
Miezi 3.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa. Tembea waione mama, fanya hivi Haleluya! Nani mtenda miujiza? Mtoto umebarikiwa tumboni na mimba hii, tumbo hili limebarikiwa kubeba mimba na kutimiza miezi 9, mtoto atatimiza na kuzaliwa. Ulikuwa hutaki afanye nini?
Sitaki nizae, sitaki nizae.
Wewe miaka mingapi?
19.
19.
Ndio.
Tuambie umetafuta mtoto wapi na wapi?
Nimetafuta mtoto hospitalini na kwa waganga na kutumia dawa nyingi tu tofauti tofauti.
Unakumbuka kwa waganga umeenda mkoa gani?
Nimeenda Morogoro, nikaenda Tabora, Mbeya, Iringa.
Ukaenda. Na Mbeya ukaenda.
Ndio, pia nimehangaika sijafanikiwa. Na nikatumia dawa za kienyeji sijafanikiwa.
Ndio.
Nikawa nasikiza kwenye redio. Redio yako 105.7.
Nukta saba ndio.
Ndio kile kipindi cha maombi saa 8 za usiku nachukua nguo yangu naweka juu ya redio.
Unachukua nguo unaweka juu ya redio.
Ndio, afu kunashika redio nasema Mungu naomba nisaidie nipokee ujauzito. Nashukuru Mungu nimehangaika na yale kunywa mafuta ya upako pia.
Ukaja kuchukua hapa mafuta ukatumia. Nini kimetokea?
Na kunywa mafuta chupa 3 na kunywa na kuoga na kupaka.
Mafuta niliwaambia mnywe mpake. Nyinyi watu. Mimi naambia paka nini? Maji ndio unywe. Ni upako ule ule. Sema amen. Unajua mtu akiwa na tatizo anakuwa na hasira nalo. Hebu fanyeni kwa imani, fanya yale ninayokuelekeza. Okay mama, baada ya kuhudhuria hapa nini kimetokea?
Baada ya kuhudhuria hapa na ukaniombea, nikaja hapa mbele kama hivi leo.
Nikakuwekea mkono.
Ndio, ukaniita ukaniwekea mkono, ukaniambia kuwa na imani utafanikiwa. Nashukuru Mungu nimekuja hapa sijatumia kuku mwekundu.
Kuku mwekundu hujatumia.
Wala vitambaa vyekundu wala hela, ni upako tu na imani na mafuta upako kunywa na nguo yangu.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa. Waonyeshe vizuri. Nani amekutendea?
Yesu.
Pigia Yesu makofi mazuri. Nani mtenda miujiza? Na wewe pokea. Na wewe pokea.
Mimi na miaka 17 siye kupata.
17 hujapata mtoto. Tuambie.
Basi nimehangaika kwa muda mrefu sana.
Umehangaika wapi na wapi?
Kwa waganga mpaka Charles.
Mpaka Chale kwa ajili ya mtoto, lakini hukupata.
Ndio. Sijafanikiwa.
Aha.
Basi nimeenda nimeolewa mara mbili.
Mara mbili, wa kwanza akakukata akakuacha kwa ajili ya kukosa mtoto.
Ndio. Ndio.
Aha.
Wa pili naye nimeishi naye miaka 8.
Miaka 8.
Kaachana kwa ajili ya bila mtoto.
Kukosa mtoto. Aha.
Kwa Kwa hiyo nimeenda nimeachana mwaka jana. Hapa nimeanza kuja mwaka jana mwezi wa pili.
Ndio.
Kwa hiyo nikahudhuria makongamano kadhaa, rafiki yangu ndo kanileta hapa.
Nani alikwambia uje hapa? Aha. Ulipohudhuria
Nilihudhuria kongamano hili na kunywa mafuta, sijui kukanyaga mafuta, kula keki, basi Mungu kanijalia. Sasa hivi naimba miezi 8.
Na miaka 25 bila mtoto.
bila mtoto. Nini kimetokea sasa?
Mimi kwanza naitwa Mwatabu Asmani.
Nani?
Naitwa Mwatabu Asmani.
Mwatabu. Na wewe nakupa jina jingine hapa. Endelea.
Toka mwaka 91 nikazaa mtoto wa kwanza amefariki. Nikaja tena mwaka 95 nikazaa mtoto wa pili pia akafariki. Baada ya hapo mpaka leo sijapata tena mtoto.
Mpaka leo
Na miaka 25.
25. Nini kimetokea sasa?
Nimehangaika kwa waganga mbalimbali mbalimbali bila mafanikio.
Kwa waganga? Ndio.
Nimehangaika mahospitali bila mafanikio.
Ndio.
Mwezi huu wa mwaka jana 8 nipo ndani mwangu nafungulia redio, nasikia Mtume Mwamposa, Mtume Mwamposa, shika sehemu ambayo inakuuma.
Ndio.
Nasema huyu nani? Mbona sielewi?
Huyu nani? Mbona simuelewi?
Basi nikasikiza sikiza neno pale likaniingia bwana.
Aha.
Nikaanza kushika sehemu inayoniuma, shika tumboni, shika miguu, na shika. Basi toka siku hiyo sina redio nyingine zaidi ya Mtume, zaidi ya 105.7.
Ya hiyo. Ndio.
Kufika mwezi wa 10 katika kongamano leo la Zakia Mbagala, nikahudhuria pale muda siku 3.
Ndio.
Siku ile ya tatu, siku ya Jumapili, Mtume watu kwa madhabahuni huku, sasa tulikuwa kule. Kwa hiyo ukajiunganisha maneno yanaongeleka huku na sisi tukawa tunaitikia kule. Lakini nilipofika pale Mtume nilikuwa na shida hata kutembea.
Ndio.
Pumu ilikuwa inanisumbua sana.
Aha.
Nimefika pale mpaka ile kuitikia nashindwa. Lakini baada ya kusikia Mtume sasa anafika, kaeni vizuri. Basi nilipofika pale, yani kwamba niliasuka kama ndio ulipo ugonjwa huo.
Ndio.
Kama ndio ulipo ugonjwa huo. Kwa muda ule ule nikaanza sauti kutoka na kuitikia na kuimba na kucheza vizuri.
Aha.
Na badala pale mpaka mwisho wa ibada nikabeba viti mara 3 kuingiza katika gari.
Ndio. Ukabeba na viti.
Yaani nikatoka pale nipo safi. Toka siku hiyo mpaka leo Mtume kwanza la kwanza sijaumwa pumu tena mpaka ile.
Hujawahi kuumwa tena pumu.
Mpaka ile.
Pigia Yesu makofi. Aha.
Basi nilitoka pale nikaja tena Jumapili kukuzuia katika kongamano la kula keki. Nikaja tena Jumapili nyingine nikahudhuria katika kongamano la kukanyaga mafuta.
Ndio.
Nikahudhuria tena katika kongamano lingine la wanawake na uzao wake mwezi wa 10 hiyo.
Ndio.
Badala ya hapo nikahudhuria makongamano mbalimbali. Namshukuru Mungu mwezi toka huu wa 4 mpaka leo nimepokea
Tayari. Nani amekutendea?
Yesu.
Pigia Yesu makofi.
Na miaka 41 toka nimezaliwa sijawahi kupata mtoto.
Toka umezaliwa hujawahi kupata mtoto.
Sijawahi kupata mtoto. Nikawa nimehangaika wapi wapi, nimekaa kwenye ndoa mara mbili.
Mara mbili.
Nimekaa kwenye ndoa ya kwanza miaka 9, nikaachika kwa sababu sizai.
Ndio. Ukaachika kwa sababu uzai.
Nikaolewa tena nikakaa miaka 10 kasoro.
Miaka 10 kasoro.
Nikaachika kwa sababu uzai, akasema wewe mwanamke huwezi kuzaa tena, hakuna mtu atakayekuoa.
Ndio.
Basi nikarudi nyumbani nikawa nimekaa nimehangaika kwa waganga, sijui wapi, yani kila mahali nimekwenda.
Kote unahangaika.
Kote nahangaika. Siku nikaa nimekaa nyumbani, mamangu mdogo akanipigia simu. Aliponipigia simu wapi, nikamwambia niko nyumbani. Kuna kitu nataka nikwambie, nikamwambia niambie.
Akasema kuna kitu nataka nikwambie.
Nikamwambia niambie, nataka nikupeleke kwenye maombi Kawe. Nikasema mimi mama mdogo nishachoka.
Ukasema nishachoka.
Kwa sababu kila kwenye maombi sijui wapi nimechoka. Kwa hiyo sasa hivi bora tu nipumzike kwa sababu kama hizo hela nishatupa sana.
Aha.
Akanambia hapana, hebu tujaribu na huku mara ya pili.
Ndio.
Nikamwambia sawa. Nikaja siku moja, ilikuwa kongamano la kula keki.
Ndio.
Mimi nikajua kama sehemu nyingine tunaweza ukaja muda wote ule, yani muda wote unakuja. Nikaja paka mida saa 4.
Ndio.
Nikaja hapa nikakuta ni watu wengi, nikakaa kule kabisa uwanjani.
Ukakaa mwisho kule.
Nikasema basi hawa watu hao wote hawa inawezekana hapa ni mahali pazuri, kwa inawezekana watu wakajaa namna hii. Basi nikala keki nikamaliza, nikawa nimeondoka nyumbani. Basi nikawa nahudhuria kila siku, mangu mdogo ananipa moyo, ananiambia usikate tamaa utafanikiwa, usikate tamaa utafanikiwa. Sababu nilikuwa na uvimbe mkubwa wa kwenye kizazi.
Uvimbe ulikuwa wapi? Aha.
Na ilikuwa mwezi huu wa 7 tarehe 9 ndo siku yangu ya kurudi tena hospitali, yani ya kutolewa kizazi, kwamba utolewe kizazi kwa chote.
Upasuliwe na utolewe kizazi chote.
Umeona? Sasa ikafika tarehe 5 nikaanza kuumwa. Yaani nikawa na homa, naumwa na chemka.
Saa hiyo tayari ulikuwa na mtu
Nishaolewa, nimeolewa tena kwa awamu ya 3 tena.
watatu.
Umeona? Basi mume wangu akirudi ananiambia, watu leo wameniambia eti wewe uzai sijui na nini, mimi nimeingia sijui chuo cha kike, naona da wewe tena uzai sijui sitaishije sasa na mimi sina mtoto. Nikamwambia sijui sasa wewe ukiweza mimi uniache ukatafute mtoto.
Umeona? Lakini akasema hapana, basi ngoja tu tuvumilie kidogo.
Ndio.
Umeona? Basi nikawa nakuja huku nakuja, kuna muda ananiruhusu, kuna muda nikawa nasikia kama naumwa.
Ukasikia kama naumwa.
Nikamwambia mimi yangu ujue nasikia naumwa, alafu tarehe 9 inabidi turudi tena hospitali, inakuwaje? Akanambia wewe tu sangine unaweza ukapata nafuu. Ikafika ile tarehe 9 tukaenda hospitali. Kwenda hospitali pale nikamwambia leo ndo nimekuja tarehe 9 mwezi wa 7.
Tarehe 9 mwezi gani? Aha.
Wakanambia mwezi, nikafika pale nikamwambia sisi tumekuja hospitali kwa sababu tuambia turudi. Akanambia sawa. Kwa hiyo unajisikiaje? Nikamwambia lakini mimi siwezi kufanyia hiyo operation kwa sababu najisikia homa. Umeona? Akanambia wewe una pressure sana ndio unakuwa una mawazo sana. Nikamwambia hapana. Umeona? Ni yule nesi mmoja akasema ngoja kabla hujaingia kwenye chumba cha upasuaji, hebu kwa tuende tukapime.
Tukucheki.
Tukaenda kule kapima, akamwambia hebu nenda kapime mkojo. Unapima mkojo nesi akasema he, mbona kama una mimba na ulishaambia kizazi chako, yani huwezi kupata mtoto tena.
Aha.
Nikamwambia mbona kama una mimba mkojo unaonyesha una mimba?
Wakasema mbona kama na mimba?
Nikamwambia mimi sijui, sasa wewe ndio unabidi unielekeze. Sawa, ikabidi basi turudi, arudi hadi kwa daktari. Kurudi kwa daktari kumuelezea, akasema ngoja tukapiga ultrasound. Unaona kumpiga ultrasound akasema mbona ana mimba wiki 2 huyu.
Wiki 2 tayari.
Hafai tena kufanyia upasuaji.
Nani mtenda miujiza? Na wewe nimekufungua kwa jina la Yesu Kristo, pokea. Wengi wenu mlikuwa mnataka watoto, nyosha mkono juu. Mliokuwa mnataka watoto, mlikuwa hujapata unataka, nyosha mkono juu. Wengine hautaisha mwezi huu, utakuwa tayari na mimba.
Others, it never passed this You already have pregnant.
Wengine mwezi ujao, wengine mwezi unaofuata, itakuwa mfululizo.
Others next month. Others next month. It will be continuous.
Lakini uwe na mume.
But make sure you have a husband.
Kama una mume, na kuachilia upako wa kupata mume sahihi na kupata watoto.
If you have a husband, I release anointing to get a husband now and to get children.
Umekuwepo duniani, kazi mojawapo uliopewa sio kula na kunywa.
You in the world. One of the work that not just to eat and drink.
Baraka ya kwanza, zaeni mkaongezeke.
One, to bear children and to be increased.
Ndio baraka namba 1.
That's the number one blessing.
Hata uwe na mali nyingi, ukikosa watoto, mwisho wa siku unasema bora nisingekuwa na kila kitu.
Even if you have so much wealth, if you lack children, the end of the day, you say, I would rather not have anything.
Kwa sababu uwekezaji mkubwa wa maisha yako ambao Mungu amekupa, ukiacha biashara, biashara yako kubwa ni kuzaa na kuwekeza ndani ya watoto.
Because the big investment in your life that God has invested, apart from business, another business of yours is to give birth and to increase the...
Ndio utakapolala kwa amani siku ya mwisho, unasema asante.
That's why you sleep.
Hello? Hello? Kwani watu wenye mali wakifa wanaachia mali watoto au wanaziachia mali watoto?
The wealth when they die, do they leave their wealth to their children, or they leave
Umeelewa Kiswahili hicho? Watu mwenye mali akifa, kwa mfano na ng'ombe 1000, anaziachia ng'ombe watoto au anawaachia watoto ng'ombe?
those with wealth when they die? They say they have 1,000 cows. They leave the cows or children will remain with the cows.
Nani wa thamani hapo?
Who is more worthy there?
Nani ambaye unafurahia ukiondoka kwamba ninaye?
That I have.
Hausemi ninazo.
You don't say I have.
Kama huna mtoto au watoto wote wameharibika, unaacha mali huku unasikitika.
If you don't have, or every child, you leave wealth while you are sad.
Watoto ni wa thamani sana, na ndio maana Mungu hataki ukose watoto.
Children are very. That's why God does not want you to lack children.
Na leo kwa mamlaka niliyopewa, Mungu anakufungua na utakwenda kuzaa na kuongezeka.
And today, by the authority that I was given, God has delivered you. And you are going to give